Tulileta mgonjwa hapa Kiambu, ni mzee wa sister yangu, tukamleta akaadmitiwa. Ikiwa Thursday nikakuja nikaambiwa kuna scan anatakiwa afanyiwe, tunaambiwa itacost 21,000. Sasa mimi nikaongea na sister yangu, alafu nikaambia huyu mgonjwa niende niongee na sister yangu tujue vile tutasaidiana. Sasa ikiwa Saturday, huyo mgonjwa nikampigia simu akaniambia ametumiwa na watu wa Sacco yao 11,000. Sasa masaa ya jioni kuongea na huyu mgonjwa kushika simu yangu, nikaongea na sister yangu akaniambia zile pesa zimeporwa ati na mtu wako kwa wodi mwenye anawasaidia, ati alikuwa ametibiwa amepona, sasa ndiye anawasaidia wangu waku anaweza hata kujiamusha. Ndio sasa akampea pini na pini yake ya M-Pesa. Kuna hiyo pesa alikuwa ametumiwa 11,000. Na sasa mimi nilikuwa nimemuahidi nitatoa 5,000 zangu. Sasa Saturday jioni ndio nilisikia ati hiyo pesa imetolewa. Nikakuja huku hosi jana. Tukajaribu kufuata hiyo kitu. Tukajaribu hata kuenda kwa OCS, hata sasa tumetoka huko. Tumekuja na askari. Tukapata huyo mgonjwa amekufa. Oi, oi, oi. Na yule mwizi tunasikia ako hapo ndani. Oi, oi, oi. Tukaenda kwa Safaricom wakaitisha yule mgonjwa na alikuwa aweza kajiamusha. Walisema wanataka huyo mgonjwa aende andikishe ndio atolewe bank statement. Leo ndio tumeenda polisi, tukakuja na askari, tukakuta amekufa. Oi, oi. Mwenye amepora ndiye amekuwa na deni ya hosi. Sasa ni kama amepora wagonjwa wengi juu wanalia, kuna wameibiwa 600, wengine wameibiwa simu, na huyo mtu ako tu hapo ndani anazunguka anajifanya ati anawasaidia. Ya sama, aki hapana, aki kuna vitu zingine zinauma aki. Oi, oi. Oi, oi.
Mgonjwa ni aniko yangu. Akajusi akatuambia mimi nimeita mtu huyu, akatuonyesha huyo kijana. Akatuambia huyu kijana hadi aliniambia nimpatie aende akanibuyia kitu hapa kwa duka, nikampea simu yangu aende achukue nini anitolee, atoe pesa anibuyie kitu. Sasa huyu kijana kutoa kwenda kumbuyia, hakumbuyia. Akamwambia hiyo kitu hakuna. Sasa tukamuuliza hii pesa, huyu mgonjwa wetu alikuwa anafanya kazi kwa Sacco. Tukamuuliza pesa iko wapi? Pesa yenye ilikuwa umetumiwa kwa Sacco iko wapi? Akasema iko hapo kwa si. Akasema mwenye nimepea simu yangu na pin yangu ni huyu kijana. Sasa kwenda kuangalia hakuna pesa. 11,000 yenye tulikuwa amechangishwa na Sacco hakuna. Sasa tukamuuliza hii pesa imeenda wapi na umewekewa saa hii tukuje na hii 10,000 juu alikuwa anatakikana 21. Iko wapi hiyo 11,000? Hapana, huyu kijana ndiye amefanya nini? Nimempea simu yangu, mimi ndiye tukajaribu pini yenye tulikuwa tunajua yake ndio hii simu yake.
Alitoa hata pin akadelete message zote.
Ameshatoa pini. Sasa daktari na wao huku wanasema hiyo kitu ilikuwa inaendelea, watu kama wewe unakuja unasema huyu mtu fulani anaambiwa huyu ni huyu, lakini hawafuatilii. Wanaona tu ni ile, unajua saa zingine wanaona tu ni ile mtu anachanganyikiwa. Sasa ndio tukaenda kwa polisi hapa, tukarudi hapa ndani na mapolisi. Sasa daktari wakasema hiyo kitu ni wako wanaambiangwa inaendeleanga, lakini hawajawahi nini. Sasa ndio tumetuma na polisi huku, polisi wanakuja huku kwa huyu daktari mkubwa. Juu huyu kijana na yeye kila mtu anasemanga anaambianga mmoja hata nikuoshea kikombe uko nje, anakupora pesa. Akiwa mgonjwa biro ikashindikana, sasa yeye anajifanya anasaidia wagonjwa. Sasa ndio tukauliza kama pesa ya kulipa ilikosekana, si angeenda wangemrelease tu aende. Wangemrelease aende tukae. Ni kijana. Ni kijana. Wangemrelease aende asinini asisumbue wagonjwa wengine.
Ya kuzindiwa ikaandikwa test fulani hapo, ikabidi aitishe pesa kutoka mahali anafanyia kazi. Nilipoingia ilikuwa Saturday, nikamuuliza pesa imekuja, Bado nikamwambia si ungeitisha jana. Sasa mimi masaa ya kuona wagonjwa ikaisha, nikatoka. Naye akaambia kijana amwangalilie balance, akampea pin. Pesa ilitumwa, kijana akatoa na akatoa pesa yote kabisa, akafuta message na akabadilisha pin. Nimezunguka, nimezunguka, nimetafuta usaidizi huko hospitali, ni kushungushwa, kushunguzwa. Mimi nikiangalia kwa akili yangu, nikifanya hesabu, kuna mtu huyu kijana anafanya kazi naye hapa, anasemekana ati aliibiwa ruhusa zamani akakosa pesa. Si pesa amekosa, ni kazi yako ya kuibia wagonjwa hapo, ni kazi yako, na kuna yule mtu anafanya kazi naye hapo ndani. Maana hiyo kesi imekuwa imetuzungusha mpaka mzee wangu akakufa. Hivi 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 mpaka huyo mzee akakufa, amekufa jana, na wao wamebaki na hiyo pesa walitoa kwa simu. Safaricom walikataa kunisaidia, hata hakuna mahali nimepata usaidizi, hakuna, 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 mpaka huyo mzee akakufa.
Majina?
Mimi nilikuwa naona hawezi, walikuwa naomba usiku na mchana akufe. Juu alikuwa mgonjwa sana, ndio sababu alituma kijana mambo ya simu. Juu alishindwa kushika simu, ndio sababu alitumana, juu ameshindwa na wakaona amezidiwa. Sasa walikuwa naweza kuwa hata ni wao wamemuua, ndio evidence ikosekane, yaweza kuwa ni wao, ndio evidence ikosekane. Alishindwa, ndio sababu alikuwa anamtuma simu juu amekuwa mgonjwa mpaka sauti ikaenda akiongea. Na jana nikafikiria watu wanaweza mfanyia kitu mbaya, ndio evidence ikosekane. Ni wao, ni wao, ni wao. Na nikaona huyo mkubwa pale akatuona, nikaona ana raha. Kwa hivyo alikuwa anajua amekufa, kuna evidence. Nilimwona akiwa na raha hapo tukiongea hapo kwa ile ofisi, nikashindwa mbona amefurahi hivyo. Na nikafikiria, na nikafikiria.